Watu 9 wamefariki dunia na wengine 44 kujeruhiwa katika ajali ya barabarani iliyohusisha lori la mizigo na basi kampuni HIGH Express iliyokuwa ikitokea Mbeya kwenda Dar es Salaam kugongana katika eneo la Lugono wilayani Mvomero mkoani Morogoro. Afisa mahusiano wa hospitali rufaa mkoa wa Morogoro, Scholastica Ndunga, akizungumza kwa niaba ya mganga mfawidhi wa hospitali hiyo, amethibitisha kupokea kwa miili ya watu waliofariki pamoja na majeruhi wa ajali hiyo, huku miili ya watu 4 tayari imekwisha tambulika. Majeruhi wa ajali hiyo wanasema chanzo cha ajali hiyo ni mwendokasi wa dereva wa lori. Na hii ni Global TV, langu jina ni Mwajuma Rambo.
Kwa majina naitwa Scholastica Solomon Ndunga, ni afisa mahusiano hospitali ya rufaa mkoa wa Morogoro. Ninatoa taarifa kwa niaba ya mganga mfawidhi ambaye anaendelea na majukumu mengine. Leo asubuhi saa 12 kasoro tulipokea majeruhi wa ajali ambayo imetokea maeneo ya Lugono iliyohusisha basi ambayo ni HIGH Express pamoja na gari ya mizigo. Kwa hiyo ajali imetokea mahali hapo na hospitali tumeweza kupokea majeruhi wapatao 44. Kati ya hao watu wazima ni 37 na watoto ni 7. Kwa upande wa wao watu wazima, wanaume ni 19, wanawake ni 18. Na kwa upande wa watoto hao 7, wanaume ni 2, wanawake ni 5. Lakini pia kupitia hiyo ajali tuliweza kupokea maiti moja ambaye alifariki njiani, tukaleta huko hospitali, lakini maiti zingine 8 ambazo zimeletwa. Kati ya hizo maiti ambazo jumla ni 9, zimetambulika 4. Kwa hiyo mpaka saa hizi wagonjwa wanaendelea kupata huduma katika maeneo mbalimbali, wengine wanapata vipimo, wengine wameshaanza matibabu na hali zao zinaendelea vizuri mpaka sasa. Asante.
Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Mpoki Steven Aswile. Nilikuwa natoka Morogoro naenda Mikumi, tukapanda Fuso nikiwa na babangu mzazi, lakini kufika maeneo ya Lugono, yani nilichokiona mimi ni kwamba kuna basi ilikuwa inakuja mbele yetu. Lile basi lilikuwa lina overtake. Kwa hiyo lilipokuwa lina overtake, likaja likapushi gari tulikuwa tumepanda sisi, lilikuwa limepakia, limebeba sukari. Kwa hiyo lile nani la sukari likadondoka, lilipodondoka gari letu likakosa mwelekeo, likapaa likadumbukia darajani. Baada ya pale nilichokishuhudia ni dereva anakimbia, yaani alikotokea sijui. Kwa hiyo na mimi nikafuata nyendo zile zile, lakini sasa ukiniuliza nilitokea wapi sijui, ila nikajikuta niko nje. Nikaanza kuomba msaada nikiwa darajani kwa chini sasa. Nikaanza kuomba msaada watu wa juu, sababu magari yalikuwa yameshapaki paki mengi. Nilipoomba msaada nikaona hakuna anayenisaidia. Itabidi nipite ile ile njia aliyopita nani? Dereva. Bahati nzuri nikatokea barabarani. Nilipotokea barabarani nikaomba msaada, wakanileta hospitali ndio nilipoanza matibabu. Kitu nilicho
Kwa hiyo kwa haraka haraka ulivyoona wewe chanzo cha ajali ilikuwa ni nini?
chanzo cha ajali ilikuwa ni mwendo kasi na dereva wa basi ku overtake. Yaani alikuwa ana overtake huku magari mengine yanakuja. Yuko spidi, gari letu sisi liko spidi. Kwa hiyo yani chanzo cha ajali ni spidi na ku overtake, yani pasi kufuata, yani kuangalia.
Na labda kwenye Fuso mlikuwa wangapi?
Tulikuwa watano na dereva.
Okay, sawa.
Mpaka sasa sijapata taarifa kwamba babangu yuko wapi na hali gani, ila ninachokumbuka ninavotoka, aliniomba msaada nimsaidie, ni kwamba nifungue mlango atoke. Kwa hiyo nikaanza kufungua ile milango ikawa imeshajilock. Na ni mzee akawa hawezi kupita nilikopita mimi nafikiri. Kwa hiyo kutoka pale ndo nikaanza kuomba msaada kwamba watu wanisaidie labda waje wawaokoe.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.